Kwa vikundi.
And Kigumo Member of Parliament Joseph Munyoro has urged the government to revisit one man, one shilling in the national government CDF share among the constituencies. Munyoro says a share of funds according to the population will enable many willing students to enroll to secondary and tertiary institutions. He was speaking at Kigumo in Murang'a County as he gave bursaries to the needy Form 1 and university students.
Andũ hamwe na MP witũ na nĩtũmwenda mũno koguo na ciana.
Kamũhũra maĩ na nĩ mũĩ nĩ ekĩraga reflector yandĩkĩtwo Mũnyo.
Rĩngĩ karibu sana mheshimiwa.
Kuja kuleta bursary ya tertiary institutions za colleges na universities na watoto wa form 1 wale waliingia kwa shule juzi. Na pia ningetaka kusema sisi tunapeana ile pesa tu tumegawiwa, na ndio tumekuwa tukisema hii mambo ya kupatiana pesa kulingana na population inastahili kuangaliwa vizuri sana, na ni kitu tunastahili kuangalia tukiwa kwa bunge, sababu unaona hapa kwetu wale watu tunapatia pesa mingi sana high school, tunapatia 4,000, 5,000. Unasikia kuna kaunti zingine wanapewa 50,000, wengine wanasponsor watoto wa university mpaka wanaenda Ulaya, na sisi hayo mambo hatuyawezi, na hiyo ni kwa sababu ya zile pesa tunapata, na ni mwito wetu, na tumesema hivi na tumeambia hata serikali yetu hiyo mambo lazima iangaliwe, ndio tuweze kupatia watoto wetu ile pesa inafaa na tusomeshe watoto wengi.
Let's now take our first commercial break, but thank you so much for staying with the news desk. We still have plenty more coming up in a bit. Stay with us.